Sikia anasema nini kuhusiana na hili. GB64, kwa ndugu yangu.
Kwema kabisa yani.
Mambo yanaenda.
Mambo yanakwenda, tuko vizuri.
Mambo ya nusu finali vipi bwana?
Nusu finali fresh, wala sio jambo la kusikitisha. Zanzibar ni nyumbani, bara ni nyumbani. Hii ni nchi moja, ni Tanzania. Kule wana Simba wapo, hapa wana Simba wapo. Umeelewa hapo? Na hapa sio mbali. Nauli shilingi 25,000. Na nadhani Bakhresa atasikia vilio vyetu, anaweza akashusha nauli. Maboti mengi ataelekea Zanzibar kwenda kuwapeleka wana Simba kwenda kuishuhudia mechi yao. Watu wana uwezo wa kwenda South Africa kwenda kuiangalia timu, wanaenda Misri kuiangalia timu. Iwe hapa shilingi 20,000, watu wanaenda Tabora. Nauli 60,000 na watu wanaenda Mwanza, wanaenda kuisupport timu. Kwa magharama chungu mzima, tushindwe hapa shilingi 25,000 hapa. Kwa hiyo hapa ni nyumbani tu, wala usiwe na wasiwasi. Amani sisi hatuna baya hapa.
Kwa hiyo hizi taarifa GB64 za mechi hii ya kimataifa hatua ya nusu finali kupelekwa Zanzibar, umezipokeaje kwanza GB?
Mimi nimezipokea kawaida kama mwana Simba, ingawa sometime kwa watu wengine ni taarifa ambazo ni mbaya kwao. Sawa, sio kwa timu. Yaani yeye na kipato chake kwamba hatoiona mechi ya Simba na nani na Stellenbosch kwa sababu ya kutokana na masuala ya gharama. Lakini kwa masuala ya klabu ni vitu vya kawaida. Simba hata kama tungeambiwa tunaenda kucheza Rwanda, matokeo Simba yako pale pale, bado ni nyumbani. Umeelewa? Mechi ya nyumbani ni nyumbani. Tunachoangalia ni home advantage. Zanzibar ni nyumbani, hata kama tungepelekwa Rwanda ni nyumbani, Uganda ni nyumbani, Kenya ni nyumbani. Kwa hiyo hii East Africa yote, Simba tunawakilisha East Africa hii. Kwa hiyo sasa iweje Zanzibar hapo tayari mwana Simba awe na kinyongo? Ni gharama tu ndizo zinazowatisha watu kutokana na kwenda kusupport timu.
GB64, tutegemee mafuriko ya mashabiki hasa kutoka Tanzania bara kwenda Zanzibar.
Mafuriko yatakuwa ni makubwa sana. Mafuriko yatakuwa ni makubwa na nadhani hata tiketi zitakuwa ni gharama ya hali ya juu. Yaani swala la ongezeko la kipato mimi nadhani litakuwa kubwa. Kwa sababu kama hapa mzunguko ulikuwa 5,000, kule sidhani kama mzunguko utakuwa 5,000. Kule mzunguko utakuwa kuanzia 10,000 hata 15,000 na bado still watu wataingia nini, wataingia uwanjani. Kwa hiyo kama hapa watu 65,000, kule watu 30,000. Kwa maana yake ukishaweka kiingilio mara mbili ya matokeo, maana yake hela itakayopatikana kule itakuwa ni kubwa kuliko ya hapa. Kwa hiyo timu haitakuwa affected katika swala la nini? La gate collection. Gate collection nadhani itakuwa kubwa, itakuwa ni kubwa zaidi ya hapa. Isipokuwa yani idadi ya watu watakwenda kusupport timu ndio itapungua, kwa sababu uwanja wa Amaan Complex idadi ya watu ni ndogo ukilinganisha nani na Benjamin Mkapa.
Ninyi kama mashabiki wa Simba mmejiandaa kwenda GB64 au mtashuhudia kupitia runinga?
Wengi tutakwenda. Wengi tutakwenda. Watu tumejipanga kwenda nani, kwenda South Africa. Sasa iweje hapo? Hapa tutakwenda, tena tutakwenda wengi zaidi. Tutakwenda siku moja kabla, watu tutaelekea Zanzibar kwenda kushuhudia ni kushuhudia mechi, kwa sababu tulishafanya hivyo. Mashindano ya Mapinduzi tunaenda tunakaa wiki nzima, mashindano ya Muungano watu tumeenda tumekaa wiki nzima. Kwa hiyo tutakwenda.
GB64, tukirudi upande wa pili, Stellenbosch mpinzani wenu. Wewe najua ni mtu wa football na timu nyingi unazijua GB64. Timu hii ya Stellenbosch hamuihofiwa na Simba kwa maana imemtoa bingwa mtetezi Zamalek.
Hatuwezi kuihofia kwa sababu yeye alimtoa bingwa, yeye kamtoa bingwa mtetezi na sisi tulishawahi kumtoa bingwa huyu huyu mtetezi 2003. Umeelewa? Kwa hiyo yeye amemtoa na sisi tumemtoa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo wote tushawahi kumpiga, tumemtoa kwenye mashindano. Si umeelewa? Tena mimi nimeitoa Zamalek ya moto, alafu kikosi changu kilikuwa cha kawaida tu cha wachezaji wa ndani, kasoro mchezaji mmoja ndio alikuwa mchezaji wa nje ambaye alikuwa nani? Amili Maftah. Ametoka Burundi, akiwa waliobakia wote walikuwa wachezaji wa ndani na tulimtoa Zamalek. Kwa hiyo yeye kumtoa Zamalek sio pigo, sio hoja kubwa ya kimsingi ya kusisi tupate kutishika na Stellenbosch. Yaani ni vitu vya kawaida kwa sababu hata Pyramid nani Joining Galaxy wakati anakutana Yanga nusu finali kama hivi. Umeelewa? Alimtoa nani? Alimtoa Pyramid hiyo hiyo ya timu ya nini? Timu ya Misri ambayo inatoka katika ligi namba 1. Kwa hiyo lakini Yanga alimpiga nje ndani. Kwa hiyo hata huyu mimi naona anaenda kupigwa nje ndani na Simba. Kwa sababu yeye naye amemtoa Zamalek kwa kubahatisha. Kwa sababu hata ukiangalia timu yao kwenye makundi wameshinda goli 6, wameruhusu goli 10. Kwa hiyo beki yao inaruhusu sana magoli. Na forward yao sio kali. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Amemaliza na pointi 9, kashinda 2, kasuru mechi 3, amefungwa 1. Simba yeye ameshinda 4, amesuru 1, amefungwa 1 ugenini. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana.
GB64, kila nikizungumza na mashabiki wa Simba wengi wana imani kwamba Simba anakwenda hatua ya nusu finali, I mean hatua ya finali, pengine na kuchukua hili kombe. Nini kinawapa jeuri GB64, kwa maana ya kwamba wapinzani ambao mnakutana nao au ni ubora wa timu yenu?
Sio aina ya mpinzani, aina ya timu tuliokuwa nayo. Simba kwanza, Simba tushatengeneza standard ya kucheza na klabu yoyote barani Afrika. Si umeelewa? Yaani hicho ndo nacholingia mimi mwana Simba.
Kwamba Simba na mwana Simba yote anatakiwa ajivunie hichi, anisikilize kwa umakini. Simba, we have already make standard to play with any team barani Afrika. Tumetengeneza standard ya kucheza na timu yoyote barani Afrika. Sasa kama ninacheza na Wydad, kama nina uwezo wa kucheza na National, nyumbani kwake pale pale nina uwezo wa kupata sare National. Anakuja hapa National nampiga. Wydad anakuja akapigwa 2-0. Kwa ile standard niliyotengeneza ndio inaonipa mimi kiburi. Kwamba timu yetu tayari ishatengeneza standard, imeshapigwa chapa kama bosi mwenyewe alivyotaka kwamba naenda kuibrand Simba iweze kupambana na klabu yoyote barani Afrika. Kwa hiyo ndio maana sisi hatuwezi kufanya nini, hatuwezi kutishika. Umeelewa eh? Kwa hiyo sio kwamba tumekutana na timu ndogo, hapana. Stellenbosch ni klabu kubwa, hatuwezi kumdharau kwa sababu amemtoa bingwa mtetezi. Sasa unamdharau vipi? Isipokuwa standard tuliojiwekea sisi. Umeelewa eh? Kwamba ukanda wa unafu wenyewe unaijua Simba vizuri, kwa sababu yeye amekutana na timu mbili ukanda wa unafu. Si umeelewa? Amekutana na Berkane kwenye makundi ambapo amefanywa nini? Amepigwa goli 5.
Kaenda nyumbani tatu.
Akaenda nyumbani kapigwa 3. Si umeelewa? Lakini Simba iangalie. Zamalek peke yake ndo amemweza, amemfunga timu ya ukanda wa unafu. Lakini Simba ukanda wa unafu msimu huu, ukanda wa unafu tumecheza nazo timu ngapi? Tumecheza na SS Fraction, tumecheza na klabu Constantine, tumecheza na nani? Na Al Masry. Na zote tumezipiga. Tena mmoja tumempiga nje ndani, yule SS Fraction ya Tunisia. Kwa hiyo tumeingia Tunisia tumetoka na pointi 6. Tumeingia Misri tumetoka na pointi ngapi? Tumetoka na pointi 3. Na tumemtoa. Tumeingia kwa klabu Constantine tumetoka na pointi 3. Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana Simba yeye, ina maana tushatengeneza standard ya kucheza na timu za ukanda wa unafu. Kwa hiyo yoyote atakayeingia akikutana na Simba na ukanda wa unafu ndio ukanda wa mpira. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi naye.
Licha ya mchezo huu, lakini pia tuenda kwa upande wa pili, kwa maana kocha Fadlu Davids anatokea South Africa. Bila shaka anawajua hawa Stellenbosch vizuri kweli kweli. Inaweza ikawa ni faida kwa mnyama Simba pia.
Hii ni faida ya nani ya Simba, kwa sababu Simba na wale Stellenbosch ukiangalia aina ya mpira wanaocheza kama unataka kufanana kutokana na aina ya mwalimu, ni mpira wa South Africa. Kwa hiyo yeye Fadlu Davids amefundisha ndani ya South Africa na anajua Stellenbosch vizuri. Kwa hiyo ndio maana nina uhakika kwamba hawa tunaweza kufanya nini? Tunaenda kuwatoa. Alafu advantage nyingine, unajua advantage ya kutokucheza na Zamalek. Mimi ilivyotolewa Zamalek nilifurahi sana kutokana na mambo manne. Kwanza tungekutana na Zamalek, mechi ingekuwa ya kisasi. Tulishawahi kumtoa tukamvua ubingwa kama unakumbuka 2003. Kwa hiyo na akapotea kabisa kwenye ramani ya soka. Kwa hiyo ana uchungu na Simba, ana jealous na Simba. Kwa hiyo mechi ingekuwa ngumu mno. Alafu cha pili, Zamalek wana wachezaji wenye experience, hata timu yao ina experience kubwa kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kuna mambo mengine huwezi kumfanyia. Alafu Zamalek vile vile timu yenyewe ina experience kubwa. Si umeelewa eh? Ishachukua ile kombe la shirikisho na ndio bingwa mtetezi. Ishachukua klabu bingwa, alishawahi kuwa bingwa wa kihistoria. Umeelewa? Kafu iko nyumbani kwao. Kwa hiyo ingekuwa ngumu sana kucheza na Zamalek ili kumtoa. Alafu kingine nilichopenda mimi kukutana na Stellenbosch. Stellenbosch hawana mambo haya ya kulalala kama Waarabu. Umeona yule Mwarabu wa juzi? Dakika 45 mnacheza dakika 25, dakika 20 zote zinapotelea kwenye ardhi. Umeelewa? Lakini huyu timu za South Africa ya mambo hawana. Hawana mambo ya kupoteza muda, hawana mambo ya nje ya uwanja hata ukienda kwao. Yaani wanachoangalia wao ni football. Kwa hiyo kitafanya nini? Kitapigwa. Hata mambo ya kudefense huwa hawana. Yaani wana mpira wa aina moja, mpira wa nyumbani na away wote ni huo huo. Usishangae akapigwa hapa na tukaenda kwao tukampiga vile vile. Kwa nini? Aina ya mpira atakaocheza hapa na aina ya mpira atakaocheza kule ni ule ule. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana mimi sina wasiwasi na nani? Na Stellenbosch.
Kwa maana ya kwamba GB 68 Fadlu anawajua, lakini wa South Africa pia wenyewe wanamjua na mbinu zake. Nao pia wana faida mwamba GB 68.
Wanamjua Fadlu Davids, hawajui Simba.
Lakini mbinu zake wanazijua.
Mimi ningekutana na Orlando ningestuka. Kwa sababu Orlando anamjua Simba, Kaizer Chiefs anamjua Simba, lakini wao wanamjua mwalimu. Sasa mbinu atakazotumia kule ndio hizi atakazozitumia hapa. Umeelewa? Mbaya zaidi uijue timu nzima, aina ya wachezaji. Lakini mimi ninachofurahia kikubwa kwamba Simba wachezaji wake wana experience kubwa. Leo unapomchukua Kamara tayari ana experience kubwa. Unapomchukua Shomari Kapombe ana robo finali 7. Unapomchukua Chabalala ana robo finali 7 na nusu finali 1. Unapomchukua wachezaji wengi wa Simba kina Kibu Denis wote wana nusu robo finali nyingi tu.
Kwa hiyo experience, Fabrice Ngoma ana mpaka kashacheza finali na kashavaa medali ya CAF akiwa na Raja Casablanca msimu wa 2021. Si umeelewa? Ana finali ya shirikisho. Kwa hiyo wachezaji wengi wa Simba wana experience kubwa. Yaani hicho ndio kikubwa.
Nadhani Simba na deni kupitia kombe hili ambalo Young Africans alifika nusu, hatua ya finali.
Deni lipo. Deni lipo. Kwanza tutakuwa tuvunje rekodi yetu 2000 na ngapi? 2000 na nani mwaka 1993. Tulishacheza finali, kwa hiyo tunahitaji kuvunja rekodi. Kwa hiyo ni muda mrefu hatujacheza finali. Kwa hiyo hilo ni deni. Sisi sio deni tumwangalie Yanga kacheza finali. Sisi hatuchezi tukamwangalia Yanga. Yeye Yanga kacheza kivyake na sisi tunacheza kivyetu. Sisi tunapambana na hali yetu, tunapambana na rekodi zetu. Yeye Yanga ndo anapambana na rekodi zetu. Kwa mfano rekodi ya 93 ndo ameivunja msimu wa mwaka juzi. Kwa hiyo sisi hatuchezi na rekodi za Yanga, sisi tunacheza na rekodi zetu. Sisi umeelewa?
Okay, nyinyi mlianza, yeye akavunja.
Sisi lazima tuanze, yeye ndo aje. Hata hili kombe Yanga kama analitaka, Simba lazima aanze kulichukua. Kwa sababu makombe mengi, makombe yote Simba ndo anaanza kuchukua, afu Yanga anafanya nini? Anakuja nyuma. Na ndio maana hata hili lilimshinda kuchukua kwa sababu gani? Bado Simba hajaanza, wewe unachukuaje? Ukija kombe la ligi tulianza sisi. Ligi imeanza 65 tukachukua, 66 tukachukua mara mbili. Timu ikiwa inaitwa Sunderland. Akaja Cosmopolitan ndo anakaja Yanga 2000 nani 68. Si umeelewa? Ukija kombe la Afrika Mashariki na Kati kaanza Simba, ndo Yanga akaja nyuma akachukua. Ukija Index Cup, ukija Tusker, Muungano, Mapinduzi, makombe yote anaanza Simba ndo anakuja Yanga. Sasa wewe ili shirikisho alitaka aanze kuchukua na wakati Simba hajachukua. Chakula lazima aanze kula mumeo, alafu mwanamke ndo anakuja nyuma. Si umeelewa? Yaani chakula anaanza kula mtoto, hapo anakuja mama. Yanga si ndo mama kamzaa Simba? Yes, ndo kamzaa Simba. Sasa mama anakulaje chakula kabla mtoto hajala? Anaanza kula mtoto. Ndio maana unaona Simba anaanza kuchukua, hapo Yanga ndo anakuja wapi nyuma. Kwa hata shirikisho lazima aanze kuchukua Simba, ndio maana lilimshinda. Kwa Simba ndo anaenda kufungua njia ili Yanga aje apite.
GB64, kuna wachambuzi naweza kusema hivyo, baadhi ya watu wengi wanazungumza kwamba hata hatua ya nusu finali ambayo mmefika nyinyi wana Simba ni kitu cha kawaida kwa maana ilishafikiwa na Young Africans.
Unajua hawa wamekosa sasa hivi ya kuongea. Waliongea Simba hatoingia hata robo. Waliongea Simba hawezi, kashapigwa goli mbili kule hapa kashatolewa. Sasa hivi hawana ya kuongea. Matokeo yake leo kuna redio moja pendwa nimeisikiliza, wanaanza kumchambua Morris Abraham. Wanakwambia hana lolote, amefeli Ulaya. Wanamfananisha na nani? Na Faisal. Yule amecheza Ulaya, Serbia. Utamfananisha vipi na Faisal? Kwa hiyo wamekosa ya kuongea hata hili. Wamekosa la kuongea, ndio maana wanaanza oh, nusu finali kawaida kawaida. Nusu finali kawaida. Ikiwa robo finali Ally Kamwe alizimia pale. Wewe umeona Ahmed Ally kazimia. Kwa Simba ndo nusu finali ni kawaida. Sio kwa timu zingine. Simba ameshacheza robo finali 7, kwa akiingia nusu finali, ameshacheza nusu finali ya klabu bingwa, ameshacheza finali ya shirikisho. Robo finali 7. Huyu kwake mashindano ya kimataifa ndo kawaida, hatua yoyote atakayofika. Hatua ngeni kwa Simba ni kwenda kulichukua lile kombe, lakini finali ameshacheza 93. Si umeelewa? Lakini huyu mwingine amebahatisha. Na ukitaka kujua amebahatisha, katoka finali, kaja robo finali. Angalia grafu inavyoshuka, finali, robo finali, klabu bingwa, kaishia makundi. Si umeelewa? Lakini hawa wachambuzi wanakuambia Simba ni mwaka robo, kila siku robo finali, wamechoka. Angalia Simba ikiwa robo finali. Na wakati hizi robo finali ndio zinasababisha Simba sasa hivi anashika nafasi ya 4 barani Afrika. Kwani amepelekwa na mashindano gani?
Ni kafu
Si hizi robo finali. Si ndio? Simba nafasi ya 4 sasa hivi kwenye renki. Si umeelewa?
yenu hatari bwana.
Yaani wa kwanza nani na National Al. Sawa? Pointi 70 na ngapi? 70 na kitu kama 74, 75. Wa pili pale Mamelodi Sundowns 57. Wa tatu pale anakaa Experience di Tunis ana 57. Simba anafuata wa 4 ana 43. Sijui umeelewa? Ina maana Experience di Tunis ameshamaliza mwendo katolewa. Simba akiingia finali anaenda kumvuta Experience, anamleta chini, anakaa juu. Na Mamelodi akitolewa na National akisimama na zile zile 57 zake. Tayari Simba ina maana akiingia finali na akalichukua kombe, Simba anaenda nafasi ya pili.
Ile kauli ya tajiri Mo Dewji inakwenda kutimia hiyo.
Kauli inatimia tayari, ishatimia. Itimie mara ngapi? Yeye alitaka timu iwe ndani ya 5 bora, sasa hivi haipo. Umeelewa?
I am going to
Kwa hiyo Mo ana maoni.
I'm going to brand Simba within 5 years so as to compete with the big 5 club barani Afrika. Tayari sasa hivi National akija anafungwa, Wydad akija anafungwa. Lakini wakati tunaanza tulipigwa mpaka na AS Vita chuma 5, tukapigwa na National goli 5. Sasa hivi wanatufunga mpaka Wydad nyumbani kwake, Wydad anaomba po. Wydad timu namba 2 barani Afrika. Na ishawahi kushika mpaka namba 1. Akakutana na Simba mechi 4. Simba kashinda 2 nyumbani kwake, Wydad kashinda 2 nyumbani kwake. Sisi tumeshinda 1 bila 2 bila. Yeye katufunga kigoli kimoja kimoja tena kwa tabu. Hiyo ndo maana halisi ya Mo. Mo ana vision. Yaani huu ukoo wa Azim Dewji, Mungu auweke sana. Umeelewa eh? Mungu auweke sana. Na siku zote nilikuwa nawaambia Mo Dewji nimemuona katoka kwenye kiuno cha kina Chagula Mdewji. Katoka kwenye kiuno cha kina Dewji. Ukoo wa kina Dewji. Ina maana haupo kibiashara. Wao wanachoangalia ni maendeleo ya Simba na furaha yao basi. Na ndio maana umeona tangu 1988 tuko na kina Dewji tu, hakuna mfadhili mwingine aloingia. Akiingia anakuja kusaidia, lakini wenyewe wenye timu yao ni kina Dewji. 88 kaanza Gulam, 90 kaanza nini? Azim Dewji. Baba wa mababa mpaka leo hii bado yupo. Na umeona?
Ndio alipeleka nusu finali.
Na ndio alipeleka Simba nusu finali kutokana na chachu aloweka yeye na Mama Samia Suluhu Hassan Dokta. Umeelewa? Ndio aloweka chachu, mama kaeka milioni 10 na yeye kaeka milioni 5. Jumla goli moja milioni 15. Hivyo wachezaji wanaachaje kupambana wapate hayo magoli? Na sasa hivi nina uhakika Azim Dewji ataongeza tena pesa, goli linaweza likawa milioni 10. Mimi namjua yule mzee chizi mpira Azim Dewji. Na ndio mfadhili wa kwanza kututoa matongotongo wana Simba, kutupeleka finali. Yaani Tanzania East Africa tulikuwa hatujui mashindano ya kimataifa yanachezwaje. Lakini chini ya Azim Dewji ndo kwa mara ya kwanza East Africa Simba inaingia finali. Ndo Gor Mahia naye akaja akaingia finali miaka ilivyoendelea mbele. Si umeelewa? Lakini huku timu zote zilikuwa hakuna anayejua mashindano ya kimataifa yanachezaje. Lakini chini ya Azim Dewji Simba inakwenda finali, na maana yeye anajua, na maana viongozi wa Simba wamepata experience kutoka kwa Azim Dewji kwamba mashindano ya kimataifa yanachezaje, kwa sababu yeye anatembea na timu yake, anajua aingilie wapi atokee wapi. Na ndio maana umeona sasa hivi anatembea na nini? Anatembea na timu. Ingawa kuna baadhi ya watu wana vijicho, wanachukia ile analolifanya, lakini sisi kama wana Simba, especially watu wa Yanga wanachukia sana. Wanajua Simba itafika mbali kwa sababu ya chini ya nani? Huyu mzee kama atakuwa amewekea mkazo, Simba inafika tena finali kwa sababu alishawahi kuifikisha finali. Kwa hiyo ina maana ukoo wa kina Dewji ina maana ndio ukoo wa Simba. Ndio maana umeona katoka Gulam 88 mpaka 90, kaja Azim Dewji mpaka 93 94, amekuja Kasim, ametoka Kasim kaingia Mo Dewji, mpaka sasa hivi wote bado wako ndani ya Simba. Kasim yupo, Azim Dewji yupo, Gulam mwenyewe yupo, wote pamoja na mtoto wao Mo Dewji. Na Mo ana vision kubwa, hapo ana akili nyingi, wasomi wameenda shule. Sio unakuwa tajiri hapo elimu huna. Lakini hao matajiri hapo wana elimu. Mo ana degree ngapi za fedha? Azim Dewji ana degree ngapi za fedha? Watu wamesoma, wanajua, wanaelewa nini each and everything kwenye masuala ya kibiashara. Wanajua timu iendeshwe vipi. Umeelewa? Mo huyu huyu ukiangalia Twitter, tweet alio tweet tarehe 11 mwezi wa 8 2023. Muulize mtoto kama hiyo Twitter anaikumbuka. Inakumbukwa na vichwa vikubwa kama hivi. Tarehe 11 mwezi wa 8 2023.